Siri ya uongozi iliyofichwa ndani ya michezo ya watoto, Kula tumbakishie baba, ilichapishwa mtandaoni na mwana wetu Muuni tarehe 28 Juni ya 2020. Niliwakuta watoto wanacheza, nikaona niwafafanulie falsafa hii. Kula tumbakishie baba ni mchezo wa watoto wenye umri kati ya miaka 5 hadi 10 ambao hawajatambua kama mchanga una vumbi linaloweza kuwachafua au kuwapa madhara. Unavochezwa unakusanywa mchanga kiasi duara, kinachomekwa kijiti imara juu katikati ya duara. Wachezaji wanalizunguka duara hilo na kila mmoja atachukua mchanga kwa mkono mmoja kama wanavyokula chakula kwenye sinia, wakiwa wanaimba kula tumbakishie baba. Mwishowe watakifikia kijiti kwa kuwa mchanga umeondolewa, kitakosa egemeo na kudondoka. Mwelekeo wa kijiti ndio unaothibitisha kuwa aliyedondokewa ndiye aliyekula sana, hivyo wachezaji wote watainuka na kumshambulia. Lakini kabla ya mchezo kuanza, kunawekwa mti au sehemu ya kujiokoa. Hiyo mkosaji anakimbia hadi kwenye mti huo na kushika, ndipo ngumi, mateke na kuzomewa vinapokoma. Hairuhusiwi mtu yeyote kutoka nje ya wachezaji kuingilia mchezo hata kama anapenda au kutaka kutetea. Elimu. Tumekuwa mashuhuda hata kwenye mambo ya familia na mahusiano. Utalewa na rafiki zako, mtafanya uzinzi, watakutafutia michepuko, lakini mke mme akikukamata, rafiki zako ndio watakuwa wa kwanza kukulaumu, kukucheka na kukutolea ushahidi wa uovu wako na picha watazozitoa, wala sio watu wa mbali nawe. Uongozi. Kwenye uongozi, kuchukua mchanga ni kutumia rasilimali za nchi, lakini unatakiwa usilete madhara. Mfano, uchimbaji wa madini, simamia uchimbaji wenye faida kwa jamii badala ya kuacha kuchimba ukiamini unatunza kwa vizazi vijavyo yakiwa ardhini. Hivyo hivyo kwenye resources zingine, kudondosha kijiti hapa ni kushindwa kusimamia na kusababisha matatizo kwa rasilimali hizo au kwa jamii. Ndiyo sababu wenzako wanaojua umezamisha boti watakushushia mkongoto. Utashangaa siku hizi kuna viongozi wakiajibishwa wanalalama sana, hadi kwenye mizimu ya babu zao watajua. Sijui hawakucheza mchezo huu. Kukimbia na kujiokoa unafundisha. Unapohitaji kuwa kiongozi, cha kwanza jitathmini kama una uwezo wa kukabiliana na changamoto, sababu kuna mahali utatakiwa kukimbia ili kuokoa au kujiokoa. Kujifunza kukubaliana. Mwenzako anapokusanya mchanga mwingi nawe kidogo, ni kwa sababu ya uoga wako au kiganja chako ni kidogo. Mchanga stands for people. Uhalisia. Iwe itikadi za kisiasa au dini, watu wako watakuwa wengi kutokana na njia unaoitumia kuwapata na namna unavyowatunza na kuwawekea ulinzi. Badala ya matusi, jikubali. Boresha taratibu zako, ondoa uoga, weka ulinzi wa hali au mali, wekeza, utapata wanachama wengi au waumini wengi kama ni dini. Unafundisha. Unapokuwa kiongozi unaweza kuiba, lakini usikamatwe. IBA, usikamatwe. Hata ufisadi tunajifunza hapa hapa. Sasa wewe endelea kumpa mwanao PC na smartphone acheze game la nyoka na kujifunza kucheza pono za Kibrazili, halafu unataka atoboe maisha kwa kuwa fisadi. Hongera washindi wa Kula tumbakishie baba, kwa sababu mliuelewa vema mchezo huu, na wale waliodondokewa na vijiti na wenzao wakawashushia vipigo. Hakuna kulalamika, hakuna kulialia, kung'uta vumbi na simama. Kakae tena kwenye duara, endelea kucheza, utafanikiwa tena zaidi, kwa kuwa kushindwa kulikuongezea maarifa. Ukisusa utakuwa umejiua mwenyewe. Michezo hii ilitufundisha uvumilivu, kukabiliana na aibu, kutatua changamoto binafsi na jamii kupitia mambo mbalimbali ya hatari, ukitumia mafanikio mbeleni. Waliocheza karata za makwenzi.
Wanaelewa ninachokielezea. Unapigwa, ukimaliza kulia unafuta machozi, halafu unachanga karata na mchezo unaendelea. Kombolela. Watoto walijifunza kulinda mpira wakiwa wanawafichua wachezaji kwa kuwataja majina yao. Sasa wewe unapewa kitengo kimoja tu, halafu watu wanakuja kubutua mpira mezani kwako, kisha unaanza kutulalamikia. Msikilizaji wangu, siri ya uongozi iliyofichwa ndani ya michezo ya watoto, Kula Tumbakishie Baba, na huu ndio mwisho wake.